Wewe ni mwanaharakati ambaye mara nyingi tumekuwa tukikuona ukienda mahakamani ama ukihudhuria mahakamani kushuhudia kesi namna inavyokwenda. Kuna baadhi ya kiongozi mmojawapo ambaye ni Wilbrod Slaa amesikika akisema kwamba yeye hawezi kwenda kwa sababu watu wengi wanatumia fursa hiyo katika masuala ya kisiasa na kujikuza kisiasa. Hili wewe mtazamo wako ni upi, na wewe unapokwenda ni sehemu ya kujiimarisha pia pengine katika uharakati wako na masuala ya kisiasa pia?
Daktari anakwenda kutibu wagonjwa hospitalini. Na kama kuna eneo ambao unaona kuna ugonjwa sugu, basi resources zote, rasilimali zote zinawekezwa pale na madaktari wanakwenda. Tuchukulie labda kipindupindu kimeibuka labda Katoro kule Geita. Kwa hiyo serikali itawekeza nguvu zake zote kwenda kutibu, madaktari kwenda pale. Mimi ndio ni mwanaharakati wa kutetea haki. Na bahati nzuri wakati Mbowe anakamata tulikuwa naye Mwanza. Tulikuwa nakula naye chakula, nilivyotoka mimi nilivyoacha ndo akakamatwa nyuma yangu. Na nimelifuatilia ile jambo sana, ndani na nje ya nchi nimelifuatilia. Mtizamo wangu mimi ni kwamba ile ni kesi ya kisiasa, wale watu wanaumizwa. Na Yesu ambaye mimi ninamwamini anasema lieni pamoja na wanaolia. Kwa hiyo mimi kwenda pale kuonana Mbowe akisikiza kesi yake ni sehemu ya faraja. Sihitaji kwenda kumfariji Rais Samia. Yeye yuko Ikulu. Yeye anakula mema ya nchi, hahitaji faraja yangu. Akihitaji, mbona siku ile alikuwa na birthday, walikwenda viongozi wa dini lukuki pale, akinong'ona tu atakwenda. Lakini Mbowe hata kama akihitaji, nani atakwenda? Watu wanaogopa, wanamkimbia. Kwa hiyo nahitaji kiongozi jasiri wa kiroho kwenda kuangalia kuwa niko pamoja, nasikiliza. Kwa hiyo kujiimarisha kijamii, ningependa kujiimarisha kijamii, pengine ningetaka kujiimarisha, ningekuwa nabembeleza kuwa karibu na rais. Huwezi kujiimarisha kuwa karibu na mtu ambaye ukiwa naye unaweza kuunganishwa na wewe kwenye kesi hiyo. Huo utakuwa ni ujinga. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiimarisha kwa kujiingiza motoni. Kuwa karibu na wale watu ni kujipaka kinyesi. Kuwa karibu na wale watu ni kukaribisha mishale. Kuwa karibu na wale watu ni kuchimbwa, kila mahali unakaribishwa kuchimbwa. Kwa hiyo watu waendelea kusema. Sasa kwa habari ya Slaa, nimemsikiliza. Yeye Slaa ni mwanasiasa, Dr. Slaa ni mwanasiasa. Kwa hiyo naye ameongea kisiasa tu, lakini amekosa pointi moja. Yeye anasema anachukizwa na watu wanaposema Mbowe si gaidi. Anataka kwamba yeye ni mtu wa principle, si mahakama ifanyeje. Lakini mahakama hiyo inasema kwamba sheria za nchi zinasema hivi, sio sheria za nchi zinasema hivi. Mtu yoyote hana hatia mpaka pale mahakama imemkuta kuwa ana hatia. Kwa Mbowe hana hatia. Kwa wale wanaosema Mbowe sio gaidi, ugaidi si ni hatia? Hajakutwa na ugaidi, sio gaidi. Kwa na mimi nasema Mbowe sio gaidi, mahakama haijamfanya kuwa gaidi. Kwa sasa Slaa anapoongea kwamba anachukizwa na watu wa namna ile, usishangae ndio maana amemshambulia. Alitaka waseme ni gaidi. Lakini katika hali ya namna hiyo, na wenyewe wako huru kusema kama yalivyokuwa yuko huru. Kwa hiyo mimi nakwenda mahakamani kama Mtanzania, jambo la kwanza. Jambo la pili, ile kesi ni kesi ambayo katika historia ya nchi imebeba hisia za Watanzania. Kwa viongozi wa dini, kama mabalozi anakwenda kusikiliza, kwa nini viongozi wa dini tusiende tukaisikiliza ile kesi? Na nimeona pale, ninaona jinsi mawakili wa pande zote mbili wanavyohangaika pale, ninaona jaji anavyohangaika pale. Ni kesi ya kisiasa ile, na mimi ningesema hivyo kwamba ni kesi ya kisiasa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.